Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Wana Yanga naona wametoka na furaha kumaliza.
Yaani vibaya sana kwa sababu wale walitubania sana. Yaani tukikutana na wale jamaa, yaani kila siku ndo mambo yenyewe ndo yale yale.
Kila mkikutana.
Yaani kila tukikutana nao, hamna timu nyepesi pale.
Lakini mchezo wa mwisho kukutana nao mlimfunga.
Tunamfunga. Tena leo amepotea, yaani leo amepunguza magoli goli moja, yaani Mungu akashukuru. Kwanza tunapa pole wamefiwa.
Unahisi
Unaona, Mwenyezi Mungu amewasaidia, lakini goli moja tumepata pointi tatu. Muhimu pointi tatu tu.
Kwa ulivyowatazama walikuwa ni wapinzani wa aina gani uwanjani?
Hamna, ni wa kawaida tu. Ila sema leo walituamua tu kutufanyia vile.
Waliamua.
Waliamua tu.
Unahisi mchango wa Cedric Kaze umefanya kazi?
Unawezekana kwa amefanya kazi. Kwa sababu yeye yule anatujua, amekaa miaka miwili na nusu kwetu. Anawajua wachezaji baadhi pale bwana, kamia hivi, kamia hivi. Wale wamepewa ramani ya kukamia wachezaji tu. Sio yeye ameenda kuzuia na kukamia basi. Wale hawajacheza mpira.
Na kwa namna gani ambavyo mlikuwa mnaona Namungo siku ya leo walikuwa wakiwatawala kikosi cha Young Africa uwanjani?
Unasema?
Ni kwa namna gani ambavyo mlikuwa mnawatazama Namungo siku ya leo walivyokuwa wanawatawala kikosi cha Young Africa uwanjani?
Hapana, hawajatutawala. Ila sema kwamba wamekuja kuzuia. Kwa sababu kama ingekuwa kutawala, cheza toka nenda pele. Lakini wale mara kwa mara nyuma kwetu walikuwa wafiki. Unaona? Wale walikuwa wanakaa nyuma kwao katikati.
Tunazungumzia dakika 12 za mwanzo ambapo Young Africa walionekana wepesi sana katika kutengeneza matokeo na ilikuwa Yanga ile ambayo watu wengi mlikuwa mnatamani kuiona. Lakini kipindi cha kati tuliona kama kupozesha kwa timu hii, pengine mnahisi mtazamo wenu ilikuwa shida ni nini?
Hapana, hamna shida kwa sababu timu yangu naiamini na timu yangu iko quality, ila sema mazoezi ndio yamewafanya wafike pale walipo. Alafu wametoka katika timu ngumu, wamefanya mazoezi. Katika kufanya mazoezi lazima yani unatoka nje ya mchezo, lakini wamejitahidi. Mimi nasema simpi ubaya mchezaji aina yoyote wa Yanga.
Nafasi nyingi ambazo zimepotezwa za wazi, watu wengi sana wamekuwa wakicomment hapa hapa uwanjani. Kwa upande wako unazungumziaje?
Ni kawaida kwa sababu mchezaji kama mchezaji, kuna siku unaamka vizuri, kuna siku unaamka vibaya. Yaani ni kawaida. Hata wale nao vile vile wameamka vibaya, kwa sababu kama wangeamka vizuri na wangetufunga.
Bado kumekuwa na kelele za Clement Mzize kuwa na performance ya kutoridhisha mashabiki.
Hapana. Mzize ni mchezaji mzuri, ila mtu anashindwa kuelewa. Mzize baadaye atakuja kutusaidia kwa sababu kocha amemwamini na ndio maana anamweka kikosi cha kwanza. Sasa tutakuwa tunakwenda hivyo kwa sababu Yanga hamna mfungaji mmoja. Forward beki anafunga. Sasa kwanza tunachoshukuru tupate pointi moja, pointi tatu basi. Hayo mambo mengine anajua kocha.
Kauli moja kuelekea mchezo wenu ujao dhidi ya Al Merrikh, ni mchezo wa marudiano.
Unasema?
Kauli moja kuelekea mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Al Merrikh, mnaenda kukutana naye tena uwanja wa nyumbani.
Ndio tunaenda kujipanga sasa. Sababu tulikuwa tunakutana na huyu, alafu tujipange upya.
Mtani kesho ana mchezo wake dhidi ya Coastal Union, unamwambiaje?
Masuala ya mtani mimi siwezi kumwambia. Atajua mwenyewe. Kusuka au kunyoa. Mimi ya kwangu nimepigana pigana nimemaliza. Ya kwake shauri lake mwenyewe na Mungu wake.
Naye anataka kupindue ubaki yako aje.
Atajua sio mbaya, lakini mimi nasemaje, mimi namwambia mabaya.
Shukrani sana.
Asante sana dada.
Na mashabiki wa Young Africa mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo Football Club. Nimekusikia unatangaza goli. Ulikuwa unatangaza goli ile ambalo limefungwa pale na Mudathir ama lipi?
Bwana nakwambiaje, kwanza acha Mudathir, hii hapa ndio Yanga. Hii Dar es Salaam Yanga Afrika. Ukisimama nchale, ukipituka nchale, ukikimbia nchale, kwa kila sehemu nchale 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 nchale, ndio Dar es Salaam Yanga Afrika. Hata ukikimbia wewe ni nchale, ndio Dar es Salaam Yanga Afrika hii hapa. Niambieje madam?
Hem, tuonane kwanza. Maana kama sikuoni vizuri kofia imekuziba.
Is not reachable. Hapo vipi? Hapo
Sio ungepandisha kidogo?
Wananchi.
Okay, tunauzungumzia mchezo wa leo dhidi ya Namungo. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Bana, mchezo ulikuwa mgumu kiukweli. Ulikuwa mgumu, vijana wamekamia, au sio bwana? Kwa ajili ya kuzikopa zile tano zile, au sio bwana? Lakini bana, mi Namungo walikuwa wako vizuri, au sio? Wamezikopa tano, lakini mwisho wa siku wakataka Yanga wasishinde, lakini Yanga bwana.
Puchu puchu sare itoke leo. Puchu puchu sare itoke leo.
Bana, wewe puchu itoke wapi bwana? Yanga hii hapa. Hii Yanga nakuangalia. Ndio maana nakwambiaje, ukisimama mshale, ukikimbia mshale, sio ukifanya hivi mshale. Hii ndio Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika. Dar es Salaam Yanga Afrika bwana.
Itoshe kusema safari ya kutembeza magori matano iliishia kwa JKT na KMC tu.
Madam, safari inaendelea. Au hapa kidogo wame Si ndio maana wewe hujasikia ajali, hujasikia ajali wewe. Hujasikia ajali.
Inahusikaje?
Ah, basi imeisha hiyo, imeisha. Imeisha.
Imeishaje?
Unafikiri wasingepata ajali unafikiri zikuwa ngapi hizi? Si 7.
Sio kwa namna ambavyo pengine ndio wangepunguza performance nzuri kutokana na huzuni walioipata.
Sio huzuni, eh? Wanakuambia hakuna B bila B, yani kuna mkate bila Blue Band. Walifanya mambo ndio maana, lakini singekuwa hivyo kama kawaida kuna kula 5 au 8 hapa.
Uwanja utaenda kupumzika ni muda mchache tu, tarehe 30 tunaenda kuwaona tena mkiwakaribisha wapinzani wenu ambao mnakuja kurudiana Al Merrikh wakija kutua hapa ndani ya Chamazi. Mnawaambiaje? Salamu za Chamazi zipoje?
Bana, mimi nashukuru sana kwa swali lako. Mimi najua kabisa, najua wanajua. Au sio bwana? Hii ndio Yanga, au sio bwana? Kama kule tuliokosa 2, huko nakuja kula 7 wiki, si ndio Yanga bwana? Mama, Yanga unaipenda uipendi? Ila kimomo unaipenda, au sio bwana?
Klabu bingwa barani Afrika mguu upo?
Sasa mama tena unauliza nini tena? Unauliza tena pale pale mkaa store tena, unauliza mkaa store. Wakati unajua kabisa mkaa unaishi store. Unauliza tena vile vile madam. Unakuja kuaje? Unafanya sauti yangu inakwama Dar es Salaam Yanga Afrika. Na jamani Yanga.
Shukrani.
Asante sana.
Crazy Rocket now available on PMBet.